Ask the person seated next to you. Muulize mwenye yako karibu na wewe.
Nĩ ũkũbatara ũgĩe na roho tofauti.
Unahitaji kuwa na roho tofauti. You need a different spirit.
Nĩ ũkũbatara ũgĩe na roho tofauti.
Do you know you need a different spirit? Wajua wahitaji roho tofauti.
Ona andũ a kũrĩa Amerika magĩe na roho tofauti.
Even the people in America to get a different spirit. Walio Marekani pia wapate roho tofauti.
Ũmũthĩ nĩndĩraigua Bishop ndĩroima haha itarĩ naguo.
Today I'm not coming out of here without that spirit.
Njĩke kĩũndũ gĩtarĩ gĩekwo nĩ arũme arĩa angĩ.
I will do what has never been done by other men.
Nĩguo. No ne hihi mũndũ agĩka kĩũndũ no rĩu no nginya akore na roho ũngĩ.
When you see somebody doing something great and different, there must be a different spirit.
Hihi.
Yes.
Kana tũrĩkĩrie hau.
But can we finish from that point?
Kana tũrĩkĩrie hau.
Tuweza malizia hapo.
Ithuĩ nĩ mũraigua nginya Gĩkũyũ. Kana tũrĩkĩrie hau.
Tumalizie hapo.
Kana tũrĩkĩrie hau.
Tumalizie hapo. Can we finish the meeting at this point?
Kana tũrĩkĩrie hau.
Can we finish at this point?
Ũraigua nĩ maraigua Gĩkũyũ aya.
They are hearing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuanzia sasa,
From this time,
leo ni tarehe 16 mwezi wa 8,
today is the date 19 of August,
siku ya 7
the seventh day of this week,
ya wiki hii, mwaka wa 2026.
the year of 2026.
Kuanzia sasa nitaondoka na roho ingine isiyo ya kawaida, kwa maana Biblia imesema na Caleb alikuwa na roho mwingine ndani yake.
From now, I will get out of here with a different spirit that is not normal. Because the Bible has told me, and Caleb had a different spirit within him.
Hao wengine wakisema hivi,
When others were saying this,
Caleb alikuwa anasema kuenda mbele.
Caleb was saying we move forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale wakisema nyuma,
When the rest were saying we go backward,
Caleb alikuwa anasema tuende mbele.
Caleb was saying we move forward.
Leo katika jina safi la Yesu
Today, in the name of Jesus, we are moving forward
tutaenda mbele, kwa maana tuko na roho ingine tofauti.
because we have a different spirit.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Shadraka na Meshaki na Abednego,
Shadrach, Meshach and Abednego, tuko pamoja nawe.
are we together with you? Biblia inasema hivi, waliwekwa motoni
The Bible says they were put in fire
na walikuwa kama wewe,
and they were like you and me.
lakini ndani yao
But in them,
walikuwa na roho tofauti.
they had a different spirit.
Imagine mfalme anasema
Imagine the king had said
moto uwekwe mara 7.
they should put the fire hotter 7 times.
Ningekuwa mimi ningetoroka.
If I were them, I could have run away.
Lakini ndani ya Shadraka na Meshaki na Abednego
But in Shadrach, Meshach, and Abednego,
walikuwa na roho tofauti.
they had a different spirit.
Na ndani ya roho yao,
And inside their spirits,
ndani ya roho, they heart, yes, kuna roho ilikuwa inawaongelesha,
inside their spirit, inside their hearts, there was a spirit that was speaking to them.
ingieni kwa moto,
Just get into that fire.
msikubali kuabudu sanamu,
Don't agree to bow to this idol.
ingieni kwa moto.
Just get into the fire.
Hata mkielezwa namna gani
Even if they are going to tell you anything, that you bow to the idol,
muabudu sanamu, wewe ingia.
just go inside the fire.
Kwa maana walikuwa na roho tofauti.
Because they had a different spirit.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Kuanzia sasa
From now,
pata roho tofauti
have a different spirit
katika maisha yako.
in your life.
Ile roho iliua watu kweli.
The spirit that killed people in your family,
Ile roho ilimletea utetanishi.
The spirit that brought you trouble,
Yes, wewe utakuwa na roho tofauti.
ndio, you will have a different spirit.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu
The Bible says, when Jesus
aliingia katika nyumba ya Martha,
entered the house of Martha, praise the name of the Lord, Martha told Jesus,
glory be to Jesus, Martha alimwambia, umekuja hapa wakati Lazaro amekufa.
"You have come when my brother has just died."
Lakini Yesu alikuwa na roho tofauti.
But Jesus had a different spirit.
Somee pale James, pale John 11.
Yohana 11.
Amen. Tumalizie John 11.
Tutamalizia Yohana 11.
Ehe.
John chapter number 11, tanzia mstari wa kwanza.
Hapana, hautaanzia wa kwanza. Hautaanzia wa kwanza.
Not from verse 1.
Ingia sasa mstari wa 30. Ndiye mzuri.
Verse 30.
Amen. John chapter number 11 verses number 30.
Inasema,
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko.
Underline that. Ati Biblia imesema namna gani hapo?
Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alikuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangelikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake.
Aliugua rohoni akafadhaika roho yake, akasema, umemuweka wapi?
Roho yake akasema, mumemuweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kufanya huyu asife?
Underline that. Asikufe. Unajua kwa nini?
Aha.
Unajua kwa nini hawana na roho ingine inawaongelesha?
Aha.
Do you know why they are asking that question? Because they don't have another spirit speaking to them.
Lakini Yesu,
But Jesus
Aha.
are we together with you?
Amen.
Yeye ako na roho tofauti na hao wengine,
had a different spirit
Kabisa.
kwa sababu wao wanaona amekufa,
from the rest.
Aha.
Because they are seeing he's dead.
wao wameona hawezi fufuka,
Aha.
They are seeing he cannot rise again.
lakini Yesu anaona kufufuka.
But Jesus is seeing
Aha.
Hata wakati wanaona kuisha,
resurrection. Even when they are seeing everything has ended,
Yesu haoni kuisha.
Hey.
Jesus is not seeing the end.
Hey.
Ukiwa na roho tofauti, wale wengine wakiona kuisha,
When you have a different spirit,
Hey.
when others are seeing it is the end, you will not see things finished.
wewe hautaona kuisha.
Hallelujah.
Andũ a Ngai mũrĩega.
Watu wa Mungu hamjambo.
Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wa Ngai nĩwona andũ aya mathikĩrĩirie ũhoro ũcio, nĩwona ta ũramatonya.
Haya maneno yanaingia. Yanaingia.
Are we together with you?
Tuko pamoja.
Yesu anaona uhai.
Jesus is seeing life.
Martha haoni uhai.
Martha is not seeing life.
Wayahudi haoni uhai.
The Jews were not seeing life.
Lakini Yesu anasema namna gani?
But what is Jesus saying?
Maandiko inasema basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye pia wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mumemweka wapi?
Ehe. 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 Ehe.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, na je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Si nilikwambia.
I told you.
Yesu akamwambia, si mimi nilikwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia.
Underline that.
Hallelujah.
Yeye hata anaona amesikika. Haoni kutosikika. Kwa maana ako na roho tofauti na hawa wengine wote.
Jesus had a different spirit from the rest.
Hebu soma na Kimombo.
Number 41. Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. And I knew that thou heardest me always. But because of the people which stand by, I stand it, that they may believe that thou hast sent me. And when that has spoken, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he that was dead came forth, bound hand and foot with grave clothes, and his face was bound about the napkin. Jesus said unto them, Loose him and let him go.
Go. Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Wale ambaye walikuwa naona amekufa, wale walikuwa wameona haamuki tena.
Those who are seeing him Those who are not seeing him rise
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Kwa maana Yesu alikuwa na roho tofauti.
Jesus had a different spirit.
Jiconnect na Yesu Kristo sasa.
Connect yourself to Jesus Christ now.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ili uwe na roho tofauti na vile dunia inasema.
So that you may have a different spirit from what the world is saying.
Dunia ikisema mambo ni mabaya,
When the world is saying things are bad,
wewe una roho tofauti.
You have a different spirit.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Kuna wakati kulitokea kiangazi.
There is a time there was famine.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Are we together? Elisha akasema,
Elijah said,
kesho masaa kama haya.
Tomorrow at a time like this.
Elisha ana roho tofauti.
Elisha was seeing different.
Second Kings 7. Eh?
Wafalme wa Pili 7.
Elisha, wale ambao walikuwa na mahali pale hawana tofauti.
Elisha
Wao wanaona tu kiangazi. Wanaona tu kuisha.
They were seeing famine. They were seeing destruction.
Lakini Elisha anasema kesho.
He was saying tomorrow.
Wafalme wa Pili 1.
Nginya macini nĩ ĩremirwo nĩ kwaria.
Amen. Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 7 verses number 1. Maandiko inasema Elisha akasema,
Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule Wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je?
Underline that. Sasa huyu akida,
This leader,
Akajibu yule mtu wa Mungu.
Soldier.
He answered to the servant of God.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu na akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?
Underline that. Unajua kwa nini alisema hivyo?
Do you know why he asked?
Kwa maana hakuwa na roho tofauti.
Because he didn't have a different spirit.
Are we together with you?
Tuko pamoja nawe.
Mahali tumefika nyakati hizi.
The place we have reached at this time.
Are we together?
Tuko pamoja.
In a Level that we are now.
Kwa kiwango tulicho sasa.
We need different spirit.
Twahitaji kuwa na roho tofauti.
Because we are Fighting with evils.
Kwa sababu tunapigana na maovu.
We are fighting With evil altars.
Tunapigana na madhabahu maovu.
We need Now to receive the new spirit of God.
Twahitaji kupokea roho wa Mungu.
You see?
Unaona?
Unahitaji upokee roho tofauti na wale wengine.
You need to receive a different spirit from others.
Huu ni wakati mambo mingi imetokea.
Amen.
Ni wakati ambaye kumetokea mambo mingi zaidi.
There are many things that are happening.
Lakini ili ufaulu,
But for you to succeed,
unahitaji roho tofauti.
You need a different spirit.
Elisha anaona kiangazi.
Elisha Was seeing famine.
Wale watu ambao walikuwa wanamzungukia wanaona kiangazi.
The people who are surrounding him were seeing famine.
Lakini Elisha,
But Elisha,
kama vile Biblia imetueleza, Caleb alikuwa na roho ingine inamuongelesha ndani.
the way the Bible has explained to us, he had a different spirit speaking within him.
Na ni Roho Mtakatifu wa Mungu pekee.
And it is the Holy Spirit of God alone.
Hakuna kitu ingine, ni Roho Mtakatifu peke yake.
Nothing else but the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na ukubali akuongeleshe.
When the Holy Spirit is within you and you allow him to speak to you.
Na wacha nikueleze ninapomalizia.
Let me tell you as I wind up.
Mtu huongeleshwa ni maroho roho aina tatu ya roho.
A person can be spoken to by three kinds of spirits.
Amen.
Amen.
You have three spirit in your life speaking with you.
Una roho aina tatu zinakuongelesha.
Hata angali umeokoka kiwango aina gani.
Even when you are born again,
Hata uitwe archangels.
Hata kama ukiitwa archbishop,
You have three spirit.
Una roho tatu zinakuongelesha.
Yes. Roho ya kwanza, wakati umefanyiwa kitu kibaya,
When something wrong is done to you, What do you feel?
unasikiaga namna gani? Eh?
What do you feel?
Eh?
When somebody has wronged you, what do you feel?
Eh? Hasira. Yes, I like that.
Anger.
Hasira inaongea, hasira huongea.
Anger speaks.
Hasira huongea.
Anger speaks.
Na jambo la kwanza inaongea, inasema,
The first thing anger says,
inasema, madam, hasira ikiongea inasema,
when anger speaks, what does it tell you?
Yeah? After kukosewa, revenge.
Lipiza kisasi.
Revenge.
Lipiza kisasi.
Ingine inakwambia,
And another one tells you,
achana na yeye.
Just leave him alone.
Hiyo inasema achana na yeye.
That spirit that tells you leave him alone,
Huo ni roho wa Mungu.
That's the spirit of God.
Naye yako
And your own spirit says,
inasemanga, anaweza kunifanya hivyo?
Can he do like this to me?
Anaweza kunifanya hivyo?
How can he do this to me?
Anaweza kunifanya hivyo?
How can To me.
Sasa hiyo ni yako.
That is your spirit.
Na hiyo ingine ya kulipiza ni ya huyo mwingine.
And the other one of revenge is from the enemy.
Are we together?
Tuko pamoja?
Sasa jioni ya leo, katika jina la Yesu, sasa kuwa na roho tofauti.
This evening, in the name of Jesus, Have a different spirit.
Amen.
Amen.
Unapofanyia Mungu kazi,
As you serve the Lord,
kuwa na roho tofauti.
Have a different spirit.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Ikiwa unahitaji financial breakthrough,
If you need a financial breakthrough,
kuwa na roho tofauti.
Have a different spirit.
Ikiwa unahitaji maombi,
If you need prayer, have a different spirit.
kuwa na roho tofauti, Kwa sababu usiku
Because at night,
saa 9,
at 3 a.m.,
wakati usingizi umenoga zaidi,
when others are deeply asleep,
unasikia sauti ikikwambia, "Amka uombe,"
you hear a voice telling you, "Wake up and pray."
na ingine inakwambia, "Hapana, lala."
And another one tells you, "Sleep."
Kuwa na roho tofauti sasa.
Have a different spirit from now.
Wakati unaomba, kuwa na roho tofauti katika jina la Yesu.
As you pray, have a different spirit. In the name of Jesus.
Sasa simama mbele ya Mungu wako,
Now you can stand before your God.
kwa sababu Mungu ndiye hupatiana roho tofauti.
Because it is God who gives a different spirit.
Shadraka walikuwa dunia hii na Meshaki na Abednego walikuwa wamempenda Mungu, lakini walikuwa na roho tofauti.
Those Meshaki and Abednego were in this world. They were serving God, but they had a different spirit.
Sasa katika jina la Yesu, pokea roho tofauti katika jina la Yesu.
Now in the name of Jesus, receive a different spirit in the name of Jesus.
Na kuanzia sasa, ninapotoka mahali hapa, mkutano wa siku ya leo, nitatoboa nikiwa na roho tofauti.
From now henceforth, as I get out of this place, from the meeting of this day, I will get out with a different spirit.
Kuanzia sasa, ulimwengu wangu wa rohoni umepokea roho tofauti katika jina la Yesu.
From now, in my spiritual world, I've received a different spirit in the name of Jesus.
Nataka uende mbele za Bwana, muongeleshe, ongea na Mungu, ongea, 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 ongea sasa, mweleze Baba.
I want you to go before the Lord. Speak to the Lord. Speak to the Lord and tell him, "I want you to give me a different
Rishata kayandararara baba ripa papa shatararara lishatakayandeleliaraita ripa papa sikataya Jehova. Ongea, ongea, mwambie Jehova, nataka unipe roho tofauti katika jina la Yesu. Ripa papa shakata risaka yandara bababa risikiti ya Jehova kata ya Jehova libasika ripa papa yanti ya Jehova risaka yanti ya Jehova. Naomba sasa nipatie roho tofauti na wale wengine katika jina la Yesu. Ninapofanya kazi hii, nipatie roho tofauti sasa katika jina la Yesu, na ninakuomba Jehova, kuanzia sasa rabababa yandararara kata ya Jehova rinararara kanti ya Jehova raba lizakayandararara kanta lizakayandereria baba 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 rishakayandararara kanta.
Name of Jesus. I pray that from today,
Naomba roho tofauti sasa, hata nikikaa na watu Jehova, mimi nitakuwa tofauti Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Joseph alikuwa na roho tofauti, na sasa nipe roho tofauti Jehova.
And I'm asking for a different spirit in the name of Jesus.
Rashaka yandararara kanta Risha tayari mama yandarara rima mama yandararara kata ya Jehova rima mama yandararara kata rinararara kalia zaina riba baba yandararara kata rima mama yandararara liwa risa tararara kanta rima mama yandararara kata rima mama yandararara kalia zaina rima mama yandararara kata rima mama zatarararara rima mama yandararara kata riba babu yanti ya Jehova raba rima mama yandereria raita rima mama yandararara kalia ritararara kanti ya Jehova risatakayandarararara rima mama yandararara kata.
Spirit, oh God, for a different spirit, of the sovereign Lord.
Nipatie roho tofauti sasa katika jina la Yesu Kristo. Naomba roho tofauti sasa katika jina la Yesu Kristo. Niwe tofauti wale wengine wakishindwa, mimi sitakuwa nashindwa Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo. Rima mama yanda rarara kanta. Rima mama yanda rarara karia. Risha tararara kanta. Rima mama yanda rarara karia. Oh, Jehovah Lord, la shatararara liwaraita. Rinararara kanti ya Jehova Rava. Linararara kanti ya Zaikanta. Ribababu shatararara kanta. Rinararara karia Zainarava. Rinararara liwara baba baba shata. Kararara liwaraita ya Jehova Riva. Rita kayandiriria raita ya Jehova. Kararara kanti ya Jehova Rava. Rita kayanda rarararara. Father, in the mighty name of Jesus, release your now different spirit, oh God, to assist me, oh Jehovah. I pray now this evening, in the mighty name of Jesus, may you release now different spirit, oh God, that will assist me, Jehovah, to overtake, Jehovah, and to have breakthrough in a spiritual realm, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Oh, Jehovah, Shatakayanda rarara. Rishatakayanta ya Jehova. Rinararararararara. Lazakata ya Jehova Riva. My Father, my God. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Shatakayanda rababu shata.
Kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Najua uko hapa.
I know you are here.
Glory be to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Kuna mambo
Pokea, pokea hiyo uwezo. Pokea uwezo wa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea sasa.
Pokea in Jesus' name.
Receive in the name of Jesus.
Pokea hiyo roho mpya.
Receive the new spirit.
Different spirit.
Roho tofauti.
Different spirit.
Roho tofauti.
Different spirit.
Roho tofauti.
Different.
Roho tofauti.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oh, in Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pokea hiyo roho mpya katika jina la Yesu.
Pokea hiyo roho. In the name of Jesus.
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 Kwa jina la Yesu.
Nikikuguza tu narudi kwa kiti. In the name of Jesus.
If you are prayed for, just go to sit.
Oh, in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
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 Oh, in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Rabababayandararara. Shatarararara. Father, in the mighty name of Jesus, release now different spirit upon her life.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Touch, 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 touch. The name of Jesus. I believe in you, Jesus. In the name of Jesus. Rabababa shatakayandararara. Receive now different spirit in Jesus' name.
Hiyo kwa jina la
You will walk with different spirit in Jesus.
Tembea kwa roho tofauti kwa jina la Yesu.
Oh, yes. Oh, thank you, Jesus.
Ndiyo, kwa jina la Yesu.
Father, in the mighty name of Jesus, without you we cannot make it.
Baba, kwa jina la Yesu.
May you release now a different spirit, oh God, in his life in the name of Jesus.
Sasa roho Jina la Yesu.
Oh, in Jesus, I release now your power upon his life in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Glory be to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
Receive different spirit now in the mighty name of Jesus.
Pokea roho tofauti sasa. Kwa jina kuu la Yesu.
Walk in different spirit.
Tembea na roho tofauti.
Speak with different spirit.
Nena na roho tofauti.
Think with different spirit.
Nena na roho tofauti.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
From now, I declare in the mighty name of Jesus, receive different spirit.
Kuanzia leo natangaza kwa jina kuu la Yesu. Pokea roho tofauti.
Walk with different spirit.
Tembea kwa roho tofauti.
Breathe with different spirit.
Nena kwa roho tofauti.
In the mighty name of Jesus, receive your blessings in Jesus Christ of Nazareth.
Kwa jina kuu la Yesu. Pokea baraka zako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huduma hii ambayo Mungu alimpatia Bishop
This ministry that Bishop was given,
sasa itatembea na another spirit
it is going to walk in a different spirit.
in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ili ufike mahali
For you to reach somewhere,
unahitaji different spirit.
you need a different spirit.
Umekuwa ukitafuta kuinuka,
Even when you want to rise up,
unahitaji different spirit.
you need a different spirit.
Kanisa hili na washirika wa kanisa hili
In this church and the members of this church
na leaders wa kanisa hili,
na viongozi wa kanisa hili,
sasa mtapata different spirit.
You are receiving a different spirit.
Wakati Moses alielezwa na Mungu, gawia hawa
When Moses was told by God, go and give your spirit
ili ya kwamba wafanye kazi na different spirit,
for them to be able to work with a different spirit,
ili ya kwamba waweze kusimama na kazi hii.
For them to be able to stand with this work.
Ningetaka kuomba na viongozi wa kanisa hili, viongozi wa kanisa hili, ili ya kwamba kuanzia siku ya leo watafanya kazi hii na roho different
I want to pray with the leaders, leaders of this church, so that from today they will work with a different spirit.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mimi nimeamini kuanzia sasa,
And I believe from today,
my calling now
mwito wangu sasa, It has changed.
umechange sasa. Hii imebadilika sasa.
It has changed now.
Watu wa Mungu, mtafanya kazi hii na another spirit
You will work with a different spirit
ambaye itamsaidia kufanya kazi hii
that will help you to do this work
in another dimension
kwa kiwango tofauti.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Mahali mlikuwa mnashindwa hamutakuwa mnashindwa.
Where you are feeling defeated, you will not be defeated.
Mahali mlikuwa mnachoka hamtakuwa mnachoka.
Where you are getting tired, you will not be tired.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Inueni mikono yenu katika jina la Yesu.
Just lift up those hands.
Baba, katika jina safi la Yesu, naachilia roho tofauti.
Father, in the name of Jesus, I release a different spirit.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna kuchoka tena.
No getting tired anymore.
Yes.
Ndio.
Mtafanya kazi hiyo na nguvu za Mungu.
You will work with the power of God.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tuinue mkono wetu mmoja hivi, inua mkono wako hivyo, sema nyuma yangu.
Just lift up your hand and say after me.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus, from today, I have received
kuanzia siku ya leo nimepokea roho tofauti, Sitashindwa tena katika jina la Yesu, Kwa maana Baba unaweza na una nguvu juu yangu, Na kuanzia sasa nitatembea na nguvu tofauti na spirit tofauti katika jina la Yesu.
a different spirit. I will not be defeated again in the name of Jesus. Because my Father, you are able and you have power over me. And from now, I will walk with a different power, with a different spirit In the name of Jesus.
Nimeomba na nimeamini.
I have prayed and I have believed.
Sema amen.
Amen.
Na nchi yetu ipokee roho tofauti katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Even our nation will receive a different spirit in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit.
Receive in Jesus' name.
Pokeeni kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa hata ile magonjwa iliyokuwa inakusumbua, out in Jesus' name.
Even the disease, be healed.
Receive your healing.
Pokea uponyaji.
Receive your miracle.
Pokea muujiza.
Receive your breakthrough.
Pokea upenyezo.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Receive.
Pokea.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na mwaka huu mwingine
And the next year,
tutakapokuwa tukuja conference nyingine, tutakuja hapa na roho mwingine.
as we will be coming for another conference, we will come with a different spirit.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia sasa tutatembea na roho mwingine.
From now, we are going to walk with a different spirit.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
Now we have come to the end of this. We don't say we close.
Hatusemi kuwa tumefunga.
We always say we postpone.
Huwa tunasema kuwa tumehairisha.
2026 conference.
Mwaka wa 2026.
And now, from today we are thinking about 2027
Sasa kutoka sasa tunafikiri kuhusu mwaka wa 2027.
But before we say the grace
Lakini kabla tuseme maneno ya neema
and do another one thing,
na tufanye kitu kingine,
I wanted my bishop to pray for nations, but now Pastor Mika is going to come in front and pray for the nations that has come.
Na sasa ningetaka Pastor Mika aje ili aombe mataifa ambayo yamekuja.
Pastor Mika, come pray for the nations that has come this year.
Mika, kuja ili uweze kuombea mataifa ambayo yamekuja mwaka huu.
And remember the nations that did not come, like Congo.
Na kumbuke mataifa ambayo hayajaweza kuja kama Kongo.
You know they had a problem of Ebola.
Walikuwa na shida ya Ebola.
And the Burundians,
Na watu wa kutoka Burundi,
they are just near them.
Wako karibu nao.
They felt they are not going to come.
Walihisi kuwa wataweza kufika.
But Congolese, I think their borders are closed.
Lakini Wakongo mipaka yao imefungwa.
That is why they did not come.
Ndio maana hawakuweza kuja.
So we need to pray for them.
Kwa hivyo tunapaswa kuwaombea.
But before that time, I want to call our sister Magda.
Lakini kabla wakati huo, Ningependa kumuita dadangu Magda.
She always gives something to us. Last time she had book.
Huwa anatupatia kitu na wakati uliopita alitupea vitabu.
And even our pastor asked for the book.
Na pia mchungaji wetu ameulizia vitabu.
But we have been having a scarf from morning.
Lakini tumekuwa kama tuko na scarf kutoka asubuhi.
You see this?
Mnaiona hii?
One side it says, "Thank you. Give thanks."
Inasema give thanks, peana shukrani.
Yeah, and it is not enough for all of us.
Na haitatosha watu wote.
I don't know how she's going to go about it.
Sijui atafanya aje.
But he's going to give, let's give our visitors.
Lakini atabariki wageni wetu.
Pastors will be given first.
Wachungaji.
And our friends from America,
Wageni wetu kutoka Marekani,
Tanzania, Uganda,
kutoka Tanzania na pia kutoka Uganda.
If Kenyans, we don't get one,
Wakenya tusipopata,
let us just welcome our visitors.
Tuweze tukaribisha wageni wetu.
So I would like for you, give pastors first.
Kwa hivyo utapea wachungaji kwanza.
Wachungaji wasimame. Let pastors stand up.
All pastors stand up.
And if you are given, just take it out and put it like this.
Ukipewa tafadhali itoe na uweze kuvaa.
Tanzanians, Kenny.
Wa Tanzania, Pastor Ken,
Pastor Ken, make sure Ugandans, Tanzanians have got them, and Americans.
Hakikisha wa Tanzania.
Do you have one, Francis?
Francis, uko na moja? Wale wametoka Marekani, wale ambao wametoka Uganda na pia Tanzania.
Can they stand up?
Je, wanaweza simama?
Uganda, Tanzanians, Ugandans, you have, when you got one, just
Wachungaji, ukipata moja tafadhali ivae.
Make sure that every pastor have one.
Hakikisha kila mchungaji amepata moja, na Pastor Mika yuko hapa mbele, asisahaulike.
Oh. Thank you, thank you, our sister Magda,
Asante sana Magda
for bringing these special gifts to us.
kwa kutuletea zawadi hii.
Those that did not get today,
Wale ambao hawajapata leo,
there is always next time.
Kuna wakati mwingine.
Even she has done great. She was in bed.
Amejaribu sana, alikuwa amelazwa.
And she told me, when I wake up, I feel just a little bit.
Aliniambia nikiamka, nijihisi tu vizuri kiasi.
I'm not waiting for healing there in South Africa.
Sitangojea uponyaji pale South Africa.
I will come to be healed here.
Nitakuja niponee hapo Kenya.
And surely she is well now.
Na hakika ako hapa.
We thank God.
Nashukuru Mungu.
We must be having that spirit to fight
Lazima uwe na roho ya kupigana.
and to tell the devil we are not your opinion.
Na uambie shetani wewe si nafasi yake, hana nafasi yako.
We are God's opinion.
Yeye hana nafasi.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you. We are so grateful.
Thank you.
Wow. Now we are giving this Mic to Pastor Mika to pray for the nations.
Na sasa tunampatia mchungaji Mika ili aweze kuombea mataifa.
Ndugu zangu watumishi wa Mungu,
All servants of God,
tumekutana hapa kwa faida kubwa.
We've met for a great reason.
Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu chini,
We can bow our head
tuanze kulia kwa ajili ya mataifa yetu.
And cry for all the nations.
Mwaka jana tuliachana hapa.
Last year we left from this place.
Binafsi niliomba kwa ajili ya Tanzania.
Personally, I prayed for Tanzania.
Tulipata mambo magumu,
We went through a lot,
lakini yale maombi tuliomba
but through the prayers that we prayed, they really made us to cross over.
yalituvusha. Hata kama ndugu walipotea, lakini Mungu ametusaidia.
Even though some went away, but God helped us.
Ndugu wa Kenya
Our dear from Kenya,
ambao amekuwa sababu
who are the reasons for us gathering here, Before you there are elections.
ya kukutanisha mataifa, mbele yenu kuna uchaguzi. Tuende miguuni kwa Mungu.
Let us go to the Lord.
Uganda mmemaliza,
Uganda, you are done,
lakini hapana raha bado.
but there is no joy.
Twendeni miguuni kwa Mungu.
Let us go before the presence of God.
Bila shaka watu wa Kongo tuwapeleke mbele za Mungu.
People from Congo, let us remember them.
Burundi pia, South Africa pia, lakini pia Tanzania,
Burundi also, South Africa also, also Tanzania,
Marekani ambaye ni baba wa mataifa, bila shaka analemewa kwa yale anayoyabeba na yale anayofanya.
America, those who are father of nations. Indeed, they are not able for what they are doing and what they are doing there.
Wanataka mkono wa Mungu.
They really need the hand of God.
Nimwalike binti yangu hapa.
I would like to welcome my sister, the one who was singing.
Huyu hapa alikuwa anaimba. Hebu binti utembee,
My sister, come.
uje hapa binti yangu, tupeleke mbele za Mungu.
Come and lead us before the Lord.
Shika tu ukiomba,
Just as you pray, tell God,
sema: Mungu wetu, Kenya iko miguuni pako.
Kenya, it is before you.
Natubu kwa niaba ya serikali, natubu kwa sababu ya vijana, naomba kwa ajili ya wapiga kura, tupe mtu anayetufaa.
Repent on behalf of the nations. I repent on behalf of the youth. I pray for those who will vote. Give us a leader who is worthy of you.
Twende mataifa.
Pray for the nations.
Sasa hawa wana wa Asafu, hao wapiga vyombo hapa, tumpe binti yetu maiki.
Now the instrumentalists, let us give the microphone to our sister.
Kuna wimbo unasema,
There is a song that says,
nasikia wito na sauti yake anasema,
Njoo kwangu.
Nasikia na sauti yake anasema, nikurejeshe, nikurejeshe. Erererererere.
Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Amani hapa Kenya, nikurejeshe,
nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Afrika na Ulaya,
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Amesema Bwana,
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Wakati anaimba polepole,
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Sasa rafiki yangu,
Now my friend,
wakati alamu inaendelea polepole,
as we continue with the worship, let us go before the Lord.
twende miguuni kwa Mungu, Tumlilie Mungu,
Let us cry to the Lord.
Tumshike miguu,
Let us hold his feet so that he can restore the peace, so that he can restore the good health, that he may heal our land.
aturejeshe amani, aturejeshe afya mpya, aponye mataifa yetu.
Baba, katika jina la Yesu unayemheshimu, tumeileta Kenya, tunaomba utusamehe.
Father, in the name of Jesus, oh, Shatayana, Shatayana. May you forgive us, Lord.
Samehe vijana, samehe serikali yetu, samehe wamama, samehe viwete, samehe vipofu.
Forgive our youth, Lord. Forgive our government. Forgive the women. Forgive us who live. Forgive even the blind.
E Mungu uliye juu,
Oh Lord, who is above.
tumeileta na Kongo, wanakuwa usiku na mchana.
Remember even Congo. You're crying out day and night. May forgive them.
Samehe, tuhurumie, tunakuomba, hatujawaona, nyosha mkono wako juu yao.
Have mercy, Lord. We pray, Lord Jesus. Oh, we've never seen. Oh, may hold your mighty hand upon them. May forgive.
Samehe, samehe, tumeomba tusamehe.
Forgive, Lord. We pray that you forgive.
Samehe Burundi, liinue kanisa, nyosha mkono wa amani hapo Rwanda, pale Uganda,
Forgive Burundi. Forgive the church. May you hold your mighty peace. Even Rwanda, Father, Uganda, Tanzania, even South Africa, America.
Tanzania, South Africa, Marekani, tuhurumie, samehe,
May you hold us, Lord. May minister and forgive. May forgive us.
tusamehe, turejeshe amani yetu, ni vazi letu.
May you restore the peace of Jesus.
E Mungu, tutakuabudia wapi kama amani haipo?
Oh God, where will we worship if there is no peace?
Baba, tunaomba tusamehe, tuhurumie.
Father, we pray that you may forgive. Oh, have mercy tonight.
Jioni ya leo lishike kanisa mkono, tunakuomba Mungu, tuhurumie baba yetu, tusamehe, tushike mkono, tupe amani.
We pray the church. We pray, oh God, that you may have mercy, may forgive, may hold us by your mighty hand. Give us peace.
Ni vazi letu, ni mali ya kanisa, ni mali ya watu weusi, ni mali ya watu weupe, dunia nzima.
Give us peace in our nations. For the church, the peace for the nations, for the people of the white, the whole world.
Kwa jina la Yesu tuinulie wahubiri waendao kwa kazi, injili yako ifike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakusimu, tupe amani taifa langu, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote, tumewaleta miguuni pako.
In the name of Jesus, may you have mercy. Even the preachers, may you remember them for the nations. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we pray, oh God, that you give us peace for my nation, all the nations, all the regions, all the counties, all the counties, the whole nation. Father, we bring them before your feet.
Samehe,
May forgive us. Forgive, oh God.
tusamehe,
Oh, Shataya Namaya.
tusamehe,
Forgive us, Lord.
tusamehe, samehe mataifa yetu, tusamehe, turejeshe
Forgive us, oh God. Forgive our nations. May forgive us. May you restore us the peace for the
amani iliyopotea. Turejeshe maombi yaliyopotea, turejeshe karama za Roho Mtakatifu, turejeshe
May you restore us again. The fruits of the Holy Spirit. May you restore us again.
kuwa wafuasi
Even for the followers, those who need on behalf, may forgive us.
wanayejua siri yako. Samehe, tuinue mara nyingine.
May restore us once again.
Inua Kenya, tumeiombea, tumeombea serikali, tumeombea jeshi nzima, tumeombea polisi, mahakama zote, wafanyakazi wote, madaktari wote, walimu wote, wahubiri wote, wamama wote, kina baba wote, viwete wote, walemavu wote.
Lift Kenya. We pray for it. We pray for the government. We pray for the government. We pray for the soldiers, even those who are standing, all the workers, the laborers and the doctors, all the teachers, all the preachers, all the women, all the men, all those who are lame, we pray for them, Jesus.
E Mungu, kanisa lako tumekulilia, tumeomba, tusamehe, tusamehe, samehe mataifa yetu, tusamehe, tuhurumie Mungu, tuhurumie Baba, tuinue mara nyingine, leta amani mataifa yote.
The crippled, may you remember them. The church and the body of Christ, we cry unto you. We pray tonight that you may forgive us. Forgive us, oh God. Forgive our nations. Forgive us, oh God. May you have mercy, oh God. May you have mercy, our Father. We lift our nations unto you. Give us peace in our nations. In the name of Jesus.
Amani ya moyo iliyotoweka.
Samehe taifa langu,
Forgive my nation.
tuko vibaya. Mungu, tunakuhitaji.
Father, we need you.
Afrika iko vibaya,
All Africa, we need you.
Ulaya iko vibaya,
All the
Iko vibaya.
Ukraine is at bad situation.
Wanakufa wazee, wanakufa vijana.
They are crying, they are dying. They are dying young men.
Samehe,
May you forgive.
Tuhurumie.
May you have mercy.
Damu imemwagika, Ni watu wako, Kazi ya mikono yako, Uumbaji wako, Tuhurumie.
Blood has been shed. They are your people. The work of your hand. Your creation. May you forgive us, have mercy.
Itoshe, Simamisha mauaji.
That we may be found. May you stop the killing.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nikurejeshe,
Nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Amani inayopita yote.
Nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Amani, amani iliyotoweka, usitafute, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli, iliyotoweka, usitafute, usitafute kwake Yesu. Ndipo hayo mema, ndipo atakujia, atarejesha, anarejesha, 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 anarejesha. Oh, ndipo hayo mema, hayo mema yatakujilia. Atarejesha yote, atarejesha, anarejesha, anarejesha. Oh, nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, anasema, njoo kwangu, njoo kwangu. Oh, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Nikurejeshe. Ay, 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 ay. Anasema, anasema, njoo kwangu.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana.
We thank the Lord so much.
Amekuwa pamoja nasi.
He has been with us.
Tuketi tu kidogo,
We can have our seats.
kisha tutainuka tuseme neno la neema.
Later we shall stand as we share the words of grace.
Tunamshukuru Mungu sana
We thank the Lord so much
kwa maana kutoka Tuesday tumemuona.
because since Tuesday we've seen him.
Hakuna siku hata moja bila kutuongelesha.
There is no day that has passed without him speaking to us.
Kwa hivyo tuna sababu ya kumpa shukurani
So we have the reason to give him thanks and to tell him thank you because he has been with us and he has really visited us.
na kumwambia ni asante, maana amekuwa pamoja nasi na ametutembelea. Ya pili ni kushukuru wale waliokuja kwa ajili ya kunena katika kongamano hii.
Another thing is to thank those who came to minister in this conference.
They have come with love.
Wamekuja na upendo,
They have delivered
Wameweza kuhudumu.
If you saw our flyer,
Kama uliona flyer yetu, Walikuwa wengi sana.
there were so many. And they came.
Na walikuja.
And you know when you do a flyer with so many speakers,
Na unajua ukitengeneza mwaliko na wahudumu wengi,
some of them tend not to come
wengine wao huwa hawaji, kwa maana huwa wanafikiri,
because they think, "Can I just come and deliver once?"
naweza enda tu na nihubiri mara moja,
And they decide not to.
Na wanaona haina haja ya kuja.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu, wahudumu wote ambao walikuwa mahali pale walikuja.
All the speakers that were there, they came. I thank God for all of you because you knew the time we have no time, and you still came.
Nashukuru Mungu kwa nyinyi nyote, kwa maana mlijua ya kwamba tuna muda, Na pia mlikuja.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We are not competing.
Hatushindani,
We are accomplishing
sisi tunatimiza
what God has called us to do.
kila ambacho Mungu ametuitia.
That is why we all came.
Ndio maana sisi sote tulikuja.
Me as the host of this meeting,
Mimi nikiwa
I don't care whether I preach or not,
sijali kama nitanena ama sitanena,
because I know there are gifts in God's people.
kwa maana najua kuna vipawa katika mioyo ya watu wa Mungu, na kuna neno moja ambalo unaweza achilia na linaweza badilisha maisha ya wengi.
And there is just one word that you can deliver and it can change the lives of people. So thank you so much.
Kwa hivyo asanteni sana wa kila wahudumu ambao wako hapa na pia wengine wameondoka.
All our speakers who are still here and others who have gone. May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I'm humbled because of your coming.
Ninanyenyekea kwa ajili ya kwenu kuja.
The organizers of this meeting,
Wale ambao wamepanga mkutano huu,
especially from this church,
kwa haswa wa kanisa hili,
led by Pastor Ken.
wakiongozwa na mchungaji Ken.
Ken, just start and let people see you.
Ken, simama uweze kusalimia watu.
Wave the people of God.
Salimie.
Thank you so much for the work you have done
Asante. Asante sana kwa kazi nzuri umefanya, ni wewe na kikundi chako.
with the whole team. I'm humbled to see what you are doing while I'm away.
Ninanyenyekea nikiona yale ambayo mnayafanya nikiwa mbali.
I don't take this for granted.
Sichukulii kuwa ni kawaida.
This is something that the Lord is in it.
Hiki ni kitu ambacho Mungu ako ndani.
Thank you, all of you, for your obedience.
Asanteni nyote kwa utiifu wenu.
And sometimes I call you when I'm very furious,
Na wakati mwingine nakupigia nikiwa na hasira,
and you still praise the name of the Lord.
Amen.
Especially leaders knows me.
Viongozi wananijua.
I am not like Eli.
Mimi si kama Eli.
My children, I cannot fall with a seat.
Watoto wangu, siwezi funga mikono.
I cannot.
Siwezi.
Because I want them thoroughly well.
Siwezi lala kwa maana nataka waweze kusimama.
And they are good
Na ni wazuri sana
because they just obey me.
kwa maana wananitii tu.
Do you think that is from human?
Nadhani hiyo ni kutoka kwa mwanadamu?
That one is from God.
Hiyo ni kutoka kwa Mungu.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
The entire church, the whole team, how you work together, I'm just amazed.
Kanisa lote na kikundi, nyinyi nyote, jinsi mlifanya kazi pamoja, mimi ninafurahi sana.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
May God keep you.
Mungu awaweke
May God continue to lift you up.
na Mungu aendelee kuwainua.
May you go to the nations that I have never gone.
Mwende kwa mataifa ambayo sijayaenda, na milango ifunguke kwa ajili yenu, na mwende kwa ajili ya huduma kwa mataifa mengine.
May the doors open for you and you go for missions to other nations. May God bless you so much.
Mungu awabariki sana
The organizers and the members of this church.
wale ambao wamepanga na washirika wa kanisa hili.
And I know I am the only one who is outside church.
Najua ni mimi peke yangu niko nje ya kanisa.
The organizers are from this church.
Wote wako katika hili kanisa.
Mimi tu ndio niko nje.
I'm the only one who is out.
But God bless you so much.
Lakini Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Even allowing me
Hata kwa kuniruhusu
to be your bishop.
kuwa askofu wenu.
And you know I'm not near.
Na mnajua mimi si kupitia tu simu.
Just through phone. Can you give them a clap?
Wapigie makofi.
They are so dear to me.
Nyinyi ni wa karibu sana ya moyo wa moyoni mwangu.
And I love you, I love you so much.
Na nawapenda, nawapenda sana.
Praise and worship.
Kikundi cha waimbaji.
Oh my goodness, Judah team.
You are so great. You are so good.
Nyinyi ni wakuu sana, nyinyi ni wazuri zaidi.
Thank you for all the prayers that you have done.
Asanteni kwa maombi yote ambayo mumeomba.
I have been watching you every Wednesday night.
Nimekuwa nikiwaangalia kila Wednesday usiku.
And some of you are coming from work.
Na wengine wenu wametoka kazini.
And you come sleep here just preparing yourself so that you can stand before the presence of the Lord.
Na mnakuja mnalala ili mjiandae. Ili muweze kusimama uweponi mwa Mungu.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Coming from work,
Kutoka kazini,
keshering in this place,
kuja hapa mkiomba, kukesha mkiomba, Na mnarudi mnaenda kazini.
and then go to work. That is a late sacrifice.
Hiyo ni kujitoa.
The ones in instruments, may God bless you so much.
Wale ambao wako kwa vyombo, Mungu awabariki sana.
You have done a lot, and the Lord will reward you.
Mumefanya kazi kubwa na Mungu awatalipa.
Myself is only to say thank you.
Mimi tu ni kusema asante.
Beyond thank you, wait for nothing.
Zaidi ya hayo, msingoje chochote.
Thank you.
Asante.
But there is a reward.
Lakini kuna malipo.
There is a reward from God Himself.
Kuna malipo kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you so much.
Asanteni, Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I love you so much.
Nawapenda sana.
There are other people who have supported us so much
Kuna watu wengine ambao wamesimama nasi na pesa kifedha.
with their resources. That is why we have been able
Ndio maana tumeweza kuweka wageni wetu,
to keep our visitors, to drive them all through wherever they are going to sleep,
kuwapeleka wanapoenda kulala na kurudi, wanaolala mbali na pia karibu.
who are sleeping far and near. We were able to drive them.
Mliweza kuwapeleka na kurudi.
Thank you for every person who have given just even 10 bob.
Asanteni kwa kila mmoja ambaye ametoa hata shilingi 10.
It has enabled us to do what we have done.
Imetuwezesha kufanya kile ambacho tumekifanya.
May the Lord continue to bless you.
Mungu aendelee kuwabariki.
May the Lord continue to lift you.
Mungu aendelee kuwainua.
May the Lord remember you in the area of your work,
Na Mungu awakumbuke katika kazi zenu, katika biashara zenu, chochote mnachokifanya.
your businesses, whatever you are doing. May the Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
May the Lord do you good.
Mungu awatende mema.
We are humble to see how you can support us
Tumenyenyekea kuona jinsi mnaweza simama nasi na pesa zenu.
with your money. God bless you.
Mungu awabariki.
We could not have done it without you.
Hatungeweza bila
Without your, even if it is just so, don't think it was little.
Bila hiyo kidogo ambayo ilitoa, usifikiri ni kidogo.
We could not have made it.
Hatungeweza.
You cannot call 100 100 without 10 bob.
Hatungeweza kuita mia mia kama haina shilingi 10.
So there is nothing small because our God looks at your heart.
Kwa hivyo hakuna kidogo, kwa maana Mungu anatazama moyo.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
You good.
Mungu awatende mema.
There are others who has brought food and everything, whatever you have done in the conference.
Kuna wengine wameleta chakula, hayo yote chochote umekifanya.
May God bless you and do you good.
Mungu awabariki sana na awatende mema.
I'm so humbled. I'm so happy for all of you.
Nimenyenyekea sana, nina furaha sana kwa ajili yenu nyote.
Even those that has cried
Hata wale ambao wamepanda ndege
just coming for this meeting.
ili waweze kuja katika mkutano.
Oh my goodness.
Mungu wangu.
Mungu tu akawaone.
May God see you through.
Mungu akawaangalie na jicho la huruma.
May God see you with his eyes of mercy and bless you, bless you, bless you so much.
Akawabariki, kuwabariki, kuwabariki, kuwabariki. From other nations.
Kutoka kwa mataifa mengine.
Uganda, Tanzania, America.
Uganda, Tanzania, Marekani.
There was a lady here from, was it from Zambia?
Kulikuwa na binti ambaye ametoka Zambia.
Yesterday we have a Zambian lady. Was it from Zambia?
Jana kuna binti ambaye alikuwa kutoka Zambia.
We have one from Zambia yesterday.
Jana tulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ametoka Zambia.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you, thank you so much.
Asanteni sana.
Baada ya yote,
After all,
my bishop,
askofu wangu, asante sana.
thank you so much. I'm happy.
Nanyenyekea.
Your coming is not just like you have a lot to do, but you decided to come and leave the blessings of the Lord.
Wewe kuja sichukulii kwa kawaida. Uko na mengi ya kufanya, lakini ulionelea kuja, na hii ni baraka ya Mungu.
We could have called these people,
Tungeita hawa watu wote
and you refuse to come to release the blessings of the Lord.
na ukose kuja kuachilia baraka
It would have been sad for us.
ambayo imewekwa kwa ajili yetu.
But we thank God for you,
Lakini tunashukuru Mungu kwa ajili yako na tunakuheshimu sana.
and we honor you so much. Thank you.
Asante.
And the team that came from Karatina today.
Na kikundi ambacho kimetoka Karatina leo, Mungu awabariki sana sana.
So, so grateful.
Tumenyenyekea sana na tumeheshimika kwa ajili ya kila mmoja wenu.
Now we are coming to an end.
Sasa tumefika mwisho.
My covenant sister,
Dada yangu wa agano, njoo
come so that we can end the meeting
ili tufunge mkutano na tuseme maneno ya neema.
and say the grace Until next time.
Hadi sasa mwaka ujao.
Come, come.
Kuja, kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nawasalimia wote kwa jina la Yesu. Jamani, Mungu anatupenda na anatujali. Mimi nimeshibishwa sana na nimepata neema kubwa katika mkutano huu. Nimebarikiwa na wote waliofika. Nimebarikiwa na neno la Mungu na nguvu ya Mungu iliyotembea mahali hapa. Imenifanya upya. Amina.
Tutaimba wimbo unaosema Bwana uliyewaita watakatifu wawe mitume, manabii. Ndio wimbo wetu ambao tunaenda kuimba. Bwana
uliyewaita watakatifu wako wawe mitume,
wachunga
May the grace of our
Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen. Surely goodness and mercy
shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Hallelujah. Tumeahirisha mkutano huu mpaka 2027. God bless you. God bless you so much.